Baadhi ya wananchi kisiwa kidogo cha Tumbatu eneo la Kichangani visiwani Zanzibar wamesema uamuzi wa kupewa sadaka na zaka kwao kutoka kwa jumuiya ya Muzdalifa na wafadhili wao WEFA ni kitendo cha kupigwa mfano, kwani baadhi ya wananchi wa kisiwa hicho wana hali ngumu ya kimaisha kulingana na hali ya mazingira walioko. Jumuiya hii imeamua kusafiri hadi kisiwa cha Tumbatu ambapo wametoa sadaka ya vyakula na kutoa zaka kwa wananchi wasiopungua 200, wakiamini itasaidia angalau katika maandalizi yao ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa hapa ni baadhi ya wananchi waliopatiwa msaada huu.
Kuja Tumbatu makusudio kuja kuwafariji watu ambao wenye hali za chini, wenye hali duni kidogo, kwa sababu jamii yetu hapa Tumbatu kidogo hali zetu ni za chini, ni hali duni, uwezo wetu ni mdogo.
Nimejisikia furaha kwa kupata sadaka hii na namshukuru Mwenyezi Mungu ajalie alionipa sadaka hii. Mwenyezi Mungu aongezee riziki ili waendelee kutupa sadaka.
Kitendo hiki nakipokelea kwa furaha kubwa sana, na ikiwezekana basi isiwe ndio mwanzo, iendelee kula inapopatikana kama hii, basi wananchi wa shehia ya Tumbatu nzima wapewe sadaka kama hivi.
Sheha wa shehia ya Mtakuja kijijini hapa anasema fursa hii ni vyema ikaigwa na wafadhili ama taasisi nyingine ili kuzinusuru baadhi ya familia zinazoishi katika mazingira magumu.
Ni jambo ambalo tunashukuru sana sana, na tunaomba taasisi hii isiwe mwisho wake hapa, iendelee kutujali katika kutusaidia. Lakini pia faraja nyingine ni kwamba kutokana na huo unyonge ambao tuko nao, kwa kiasi tunahisi kwamba ndugu zetu wamekubali kutupokea, na sisi tunawaambia asante sana kwa mujibu alichotusaidia.
Jumuiya ya Muzdalifa inaandaa mkakati mwingine wa kusaidia visiwani hapa kulingana na hali halisi walioiona hapa, huku mmoja kati ya watendaji wa jumuiya hii akitilia mkazo sababu zilizowafanya kufika hapa na kutoa msaada huu.
Hawa ni wageni kutoka Ujerumani, lakini wanatamani na wengi sana wanataka kuiona Tumbatu. Kwa hiyo ndio maana tunakuja mara kwa mara huku na kuleta misaada, kwa sababu kwa kweli watu wanahitaji ni wengi. Ukitazama hapa Kichangani pekee yake kuna wakazi takriban kama 6,000, lakini waliopata msaada ni familia 100 ambao wamepewa chakula, familia 250 wamepewa zaka. Kwa hiyo bado unahisi bado kuna uhitaji mkubwa sana. Na ukitizama hapa wengi sana ni watoto. Wengi sana ni watoto na wanahitaji shule, wanahitaji mambo uniform, wanahitaji mambo chungu nzima. Kwa hiyo ndio maana tunaleta wageni huku ili waone na wajue namna ya kuweza kuwasaidia jamii yetu hapa.
Penda kijiji cha Tumbatu kwamba ni sehemu ambayo kwanza kuna watu wengi sana ambao ni wahitaji, alafu vile vile na wageni wanakuwa wanapenda sana kuja Tumbatu kuchanganyika na kuona ile culture yenyewe hasa ya Wazanzibari.
Muzdalifa wamekamilisha pia azma ya kutoa sadaka kwa watoto mbalimbali katika eneo la Bumbwini Kiongwe, ambapo takriban watoto 200 wamefaidika na zawadi na vifaa vya michezo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.